Msikilizaji wa 104.9 FM Radio Mbiu sauti ya Faraja, tumsifu Yesu Kristu. Karibu kwenye kipindi cha Shajara Faraja, kila siku pamoja na Yesu. Kuletea kipindi hiki mimi ni Padri Dr. Faustine Kamugisha, paroko wa parokia ya Minziro. Leo ni tarehe 23 Septemba. Wazo letu, unapotaka kufanikiwa zingatia muonekano, uwazi na jaza ujazwe. Somo linalotuongoza ni kutoka Injili ilivyoandikwa na Luka sura ya 8 mstari wa 16. Hakuna washaye taa na kuifunika kwa chombo au kuiweka chini ya kitanda, bali iweka juu ya kinara ili wenye kuingia waone mwanga. Ndugu msikilizaji, mwaka 1904 Bessie Anderson alitoa maana nzuri ya mafanikio na kujizolea kitita cha dola 250. Kwa ufupi alisema, amefanikiwa yule ambaye ameishi vizuri, amecheka mara nyingi na kupenda sana, ambaye ameaminiwa na wanawake wenye moyo safi na kuheshimiwa na wanaume wenye akili na kupendwa na watoto wadogo, ambaye ameitendea haki nafasi yake na kukamilisha kazi yake, ambaye ameacha dunia ikiwa nzuri zaidi kuliko alivyoikuta, ambaye ameona mazuri sana katika wengine na kuwapa wengine mazuri sana, ambaye maisha yake yamekuwa mfano wa kuvutia na kumbukumbu yake baraka. Mwisho wa kunukuu. Kwa ufupi, mafanikio yanaonekana. Tunapewa kanuni tatu za kuzingatia ili tufanikiwe. Kanuni ya kwanza ni muonekano. Mwanga ni kitu cha kuonekana, taa haifunikwi. Watu wanatutazama, watu watasema ni mpole, ana shingo ngumu, ni baba kweli, ni mama kweli. Mwanga wa elimu uonekane, vipaji vionekane. Pili ni uwazi. Siri inamharibu mfuasi au mfuasi anaiharibu siri. Hakuna kitu kama mfuasi wa siri, hakuna siri. Unaweza kujificha ukweli fulani kwa nafsi yako, lakini kama mtu anayekula tunda lenye wadudu ili asiwaone, anaamua kufumba macho. Mtu mwenye siri nyingi za kuficha watu si mtu mwenye furaha. Wakati mwingine tunajaribu kumficha mambo Mungu. Mungu wetu ni Mungu aonaye. Mwanzo sura ya 16 mstari wa 13. Yeye aliyeumba jicho anaona. Tatu ni jaza ujazwe. Aliyenacho atapewa, asiye na kitu atanyang'anywa hata kidogo alichonacho. Mtu akijifunza vizuri do re mi fa so la si do katika mziki, anaweza kusoma na kuimba mziki wowote. Akikataa kuendelea kuimba na kufanya mazoezi, atapoteza anachokijua. Ni jaza ujazwe. Ndugu msikilizaji, tutafakari na kujioji. Ni eneo gani katika maisha yako ambapo unapata zaidi kwa kutoa? Watu wanapokuona wanasema nini? Masimulizi juu ya maana ya maisha inakufundisha nini? Tusali na kuomba. Ee Bwana wetu Yesu Kristo, tusaidie tuzingatie muonekano wa ndani na wa nje. Utusaidie tusiwe na siri nyingi zisizoleta furaha. Utusaidie tuwajaze wengine na sisi tujazwe. Amina. Ndugu msikilizaji, ulikuwa nami Padri Dr. Faustine Kamugisha, paroko wa parokia ya Minziro, Jimbo Katoliki la Bukoba, niye kuletea tafakari. Unapotaka kufanikiwa, zingatia muonekano, uwazi na jaza ujazwe. Unaweza kujipatia mfululizo wa tafakari hizi katika kitabu cha Shajara Faraja, kila siku pamoja na Yesu, kwenye duka la vitabu la Ujirani Mwema na duka la vitabu la Kanisa Kuu Katoliki Bukoba, Catholic Bookshop Musoma, Catholic Bookshop Moshi, Catholic Bookshop Msimbazi Center Dar es Salaam na Catholic Bookshop Bugando Mwanza. Unaweza kusikiliza Radio Mbiu kupitia tovuti www.radiombiu.co.tz na kufuata kupitia mitandao ya kijamii kwa jina la Radio Mbiu. Asanteni sana, tumsifu Yesu Kristo.